Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada CARRYMASTORY ameweza kutia neno kuhusiana na hii video ya Nandy na BILLNASS ambayo bwana Nandy anashika mshedede wa BILLNASS na BILLNASS anashtuka kweli kweli. Sasa kama ambavyo tunaiona, Nandy tu akaja, CARRYMASTORY akaja akasema kwamba ila Nandy ni mchokozi kweli. Ndio, unamshika hivyo mwenzako. Anasema BILLNASS kweli mchaga, kweli mchana kweupe kabisa. Hii hapa sasa challenge mpya mjini, mtaiweza? So CARRYMASTORY anasema ila Nandy mchokozi kweli, unamshika hivyo mwenzio BILLNASS kweli mchana kweupe kabisa. Hii hapa sasa challenge mpya mjini, mtaiweza? Kwa sababu kwamba Nandy mshenzi kweli. Nandy ni eti malaya malaya. Kwa sababu kwamba ujinga tu. Kwa sababu kwamba kashika mpulungu. Huyu akaja akasema good girl. Huyu akasema pia kwamba demo huyu anaonekana hisia zake zipo karibu sana. Kuna watu wanatamani wangelikuwa BILLNASS. Nyoka hataki kulamba unga. Huyu akasema pia kwamba connection loading. Huyu akasema pia kwamba hawakuwaga hivi hawa. Kwa sababu kwamba hata sijui nacheka nini aisee. Usikute Nandy hana akili kweli. Huyu akasema pia kwamba mbona kawaida tu ya Wapare hiyo. Na huyu akaja akasema kwamba na wewe si anasema kwamba na wewe si ungeikata kama mwenzio Juma Lokole. Anasema kwamba kwa nini unatupa mazima, kwa nini umetupa nzima tuione? Huyu akaja akasema pia kwamba Nandy anapenda sana mizagamuano, ndio maana vimiguu vyembamba. Huyu akasema pia kwamba makubwa haya, Nandy mchokozi kweli kweli. Kwa sababu kwamba macheni jamani, wametafuta wote hao. Huyu akaja akasema kwamba hata mimi nimecheka kweli kweli na sijui kwa nini. Kwa sababu kwamba ushetani tu huwa hakuna chochote. Huyu akasema pia kwamba nawapenda sana hawa watu. Huyu akasema pia kwamba wanaotaka kuongea Kiingereza njooni okoke. Hii sasa ndo inatakiwa kutrend. Huyu akasema pia kwamba kubusiana tu, kushikwa mlungula hadharani. Huyu akasema pia kwamba hawa ndio zao. Kuna kipindi huyo BILLNASS Huyu akasema pia kwamba eti leo wanaona aibu wakati walitupa connection kabisa. Huyu akasema pia kwamba inaonekana huwa BILLNASS ana Huyu akasema pia kwamba hiyo ndo raha ya kuwa na mume wako. Anasema kwamba Nandy anajiachia zake tu. Kwa sababu kwamba hii mambo ya kufanya faraga ila basi tu. Akasema pia kwamba kwa hiyo wakwe wataona hii du usanii kazi kweli kweli. Hivi kioo cha jamii hapo anatufundisha nini? Ujinga tu. Vitu vingine jamani tufanyeni chumbani, mjifunze kutoka kwa Hamisa. Nandy inaonekana anapenda sana. Akasema pia kwamba halafu huyu BILLNASS ana mkono mwepesi wa kupiga. Huyu akaja akasema kwamba ndoo zake hizo. Huyu akasema pia kwamba ila Wapare wanapenda sana mapenzi. Sasa shemeji alitaka kupima nyoka ni mzima ama amekufa. Kanaonekana kanapenda sana mizagamuano. Inaonekana huyu demu ni mtundu sana hadi raha. Ujue Nandy ni chizi, hataki uhuru na cheko kwamba hataka uhuru na chako umepitiliza. Na maana gani? Akasema pia kwamba Nandy anapenda sana mizagamuano, ndio maana vimiguu vyake ni vyembamba. Huyu akaja akasema sasa pia kwamba Mungu kama ninavyokuomba huwa nakufokea, basi naomba unisamehe. BILLNASS akiwa serious sana na Nandy, kwamba BILLNASS akiwa serious Nandy anaweza akampa hata Kariakoo mataa. Huyu akasema pia kwamba mtuache kwanza tumalize mwezi mmoja tu Simba, kwamba mtuache kwanza tumalize mwezi mmoja tu si mbali jamani. Tabia zenu mbaya, wacha nijitoe kwanza mitandaoni kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mambo gani haya?
Akasema pia kwamba ungekuwa ushadelete IG kitambo sana. Na anasema kwamba kuanzia mwezi Shabani, mnafiki mkubwa wewe. Toa unafiki wako hapa huku, kwamba toa unafiki wako huku, kafunge swala huko, ufanye na vijisuna vya mtume huko. Yakasema pia kwamba mbona niwakumbushe wanaume wenzangu, naomba niwakumbushe wanaume wenzangu kwamba ambao kidogo tuna vijisenti vya kuhonga na kuonesha mapenzi kwa wanawake zetu. Huyu alikuwa ni demu wa Ruge Mutahaba na leo ni maadhimisho ya miaka 5 toka fariki. Sasa endelea kuiona hiyo ng'ombe yako kuwa ni ya maana sana. Kwa emoji za kucheka. Yakasema kwamba sasa ndo nini kata sijakuelewa. Kwa sababu kwamba inahusu nini sasa? Hebu msituchoshe jamani. Kwani hujui kama huyu ni mke halali kabisa wa bwana Billnass Nenga? Yakasema pia kwamba alianza na Billnass kabla ya Ruge, acha ufala wewe. Kwa sababu kwamba utakuwa ni mgeni wa jiji, alianza Billnass kabla ya Ruge. Alafu mbona haihusiani kabisa? Kwa sababu kwamba nyie mapenzi raha bwana, masingo tunateseka sana. Yakasema pia kwamba video imenipa hasira, sijui wivu wangu tu au ni nini, sijaipenda tu, nadhani wivu, maana mie maana si ya masingo mother sugu, tukiona watu wanapendana hivi waga hatupendi. Habari tunazozipenda kusikia ni kuhusu taraka na ugomvi tu. Yakasema pia kwamba lala mwenyekiti wa umoja wa comment. Yakasema pia kwamba niruhusu basi mimi jamani, mleta posa, mbona natafuta sana mama watoto ntulie. Ana maana gani huyo? Yakasema pia kwamba nimeangalia tabasamu, kwamba nimeangalia na tabasamu kila muda isee. Yakasema kwamba uzinzi tu.